Nitakuwepo mimi na wewe mpaka pepo.
Sawa, acha nakuchukulia.
Asa.
Narudi sasa hivi.
Asa. Halo, Chimwene, nilikuwa nakwambiaje? Leo nyumbani usije saa hizi, mume wangu karudi mwenzangu. Ndiyo karudi, hata hajanipa taarifa leo, si hata kitu gani kilichomtuma arudi, lakini usijali, kesho nitakupigia. Ai, huyu kaingia leo, kesho anatoka huyu. Kwa hiyo kesho nitakupigia, sawa? Nitakutafuta kesho, sawa? Haya. Haya, sawa. Sawa, nimekuelewa na wewe. Nakupenda sana, nakupenda sana Chimwene. Haya, sawa. Haya, siku mwema eh? Haya.
Walokutesa ni wengi, ila sioni kukupa ya kweli mapenzi, nikutoe adhabuni. Kumpata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungamana nawe daima.
Mbona niangalia hivyo mume wangu?
Ulimpata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa.
Hamna. Nasikitika kwa sababu umeniambia unaumwa alafu nimeenda maduka. Maduka yote yamefungwa. Kwa hiyo maana hiyo nimekosa. Lakini la pili, unajua nilipoambiwa unaumwa, nimeingia simanzi kidogo moyoni kwa sababu nilikumisi sana mke wangu nimerudi. Sasa najua unaumwa. Sina jinsi tena, acha nipumzike.
Ah, sawa mume wangu, nitatafuta njia nyingine nijistiri, nitapanda kitandani swali.
Sasa acha nipumzike. Simu yako. Simu yako imenishtua sana. Vipi?
Ah, kaka, mke wangu anazingua mno.
Kafanya nini tena?
Kaka, mwanamke anagubu. Mwanamke anaongea kaka, kama kameza chalani. Kaka, mke wangu hoji kukosea. Yaani yeye kila anachofanya kwake ni sahihi, hataki kurekebishwa. Yaani nafika pahala kuna mwingine anajua kabisa kwamba hapa amekosea, lakini mke wangu kuomba msamaha kwake haiwezekani, iko kitu hakipo. Hivi kaka, inawezekana kweli?
Ah, Lama, hao ndio wanawake. Hao ndio wanawake. Unajua mwanamke unaweza ukamwambia A yakajibu B. Sio kuulize A ina maana gani mume wangu, au A hiyo vipi, yeye anakwambia B. Yaani muda wote ndio wanawake.
Kaka, mimi nilichoamua yule mwanamke namwacha. Maana nafika pahala najuta.
Hapana, sikushauri. Sikushauri kabisa. Unaweza ukamwacha huyo. Vipi anayekuja akawa balaa zaidi ya huyo? Lakini pia usisahau ndugu yangu, sisi wanaume kwa siku tunazungumza maneno 1000.
Mwanamke anaongea maneno 20,000. Unaona vipi, uwiano sawa huo?
Nimekuelewa kaka, sema inataka moyo.
Ni kweli inahitaji moyo. Unajua ndugu yangu, mwanamke wako anaongea sana, ni bora yeye. Kuna wengine wanasaliti kabisa ndoa zao. Leo ana huyu, kesho na yule, kesho kutwa na huyu. Vipi hao? Si bora wako anazungumza tu.
Kweli hatari sana. Kaka, ninachofahamu mimi mwanamke anatakiwa awe mstaarabu, mwanamke awe mpole, mwanamke awe mtaratibu. Kaka, sio mke wangu mimi kama nimeoa jini.
Lava.
Sio ya kucheka kaka.
Sicheki kwa kupenda, unajua kubwa nitaka nikwambie tu, vumilia. Nisikuchoshe sana. Najua umeniita kwa kuniheshimu na kunieleza matatizo yako. Ndio maana umeweza kuniita kama ndugu yako. Twenzetu nyumbani. Huu mchana tukapate lunch. Alafu mengine atajiri.
Ndugu yangu naenda kale. Sasa mimi kuna sehemu naenda na kazi ya watu naenda kuifanya mara moja. Alinipigia simu toka asubuhi. Nikawa sijisikii kabisa kutoka kwa ajili ya maneno yule mwanamke. Sasa nimeona muda huu ngoja tukafanye kazi ya watu kaka. Basi mimi nafikiri tutaonana.
Kwa hiyo kwenda kupiga mchele.
Ngoja nikapige kazi ya watu. Wewe kaka nenda kapate tu.
Basi haina noma.
Pamoja kaka.
Kaza ndugu yangu, kuacha mke sio suluhisho.
Hatari sana kaka.
Safari zako hata sizielewi. Umerudi leo tu, kesho unaondoka tena.
Mke wangu, unajua unanipenda, lakini niliporudi asubuhi nilikwambia kule nilipoenda mambo yangu sijamaliza. Si nilikwambia?
Sawa, mimi nitasema nini nafikiri.
Usiseme hivyo sasa. Naenda mara moja na bahati nzuri unajua kabisa huwa nikienda nakaa siku mbili au siku nyingine moja matatu na sikai sana.
Sawa, mimi nakuombea dua tu.
Amini, hayo ndio maneno ya kusema. Kuhangaika ni muhimu kwetu, ili baadaye tukipata mtoto baadaye aje kuishi maisha bora, tuje kumsomesha. Sawa?
Sawa, inshallah Mungu atatia wepesi na kwenda.
Amina ya Rabbil alamin.
Sawa.
Asante.
Napenda mume wangu.
Asante kwa kunielewa.
Sawa.
Napenda pia.
Yaani wewe utaniua hivi hivi.
Nitakuwa kwa nini tena mpenzi wangu?
Samia, si kwa raha hizo unazonipa. Yaani jamaa anafaidi kweli.
Unafikiri nampa kama ninavyokupa wewe? Sio kweli. Kwanza mtu mwenyewe hata hawezi, halafu vile vile kunyambulika hata hajui.
Wewe ni zube tu hapo. Vipi lakini leo? Hapo hapo au nyumbani?
Usiku tena?
Aha, Samia. Unajifanya hujui. Yaani unauliza miuno kwenye baikoko. Wewe nijibu tu kama hapa au nyumbani.
Si upo leo, si upo au unataka kuondoka? Hapa hapa leo si upo au unataka kuondoka?
Basi kama ni hapo hapo nisubiri nikafunge milango nyumbani afu nitarudi.
Sawa, ila usikawie huko.
Kwa wewe?
Naijua hiyo. Unafika huko kakusimamisha fulani story, kasimama kwa fulani story, jua limezama, unaingia ndani kwako unalala.
Hamna bwana, akirudi mahali yake. Sasa mimi nitachelewaje?
Haya sawa, usikawie basi.
Pata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungamana nawe daima, ulipo nitakuwepo, mimi na wewe mpaka pepo.
Nitakuwepo mimi na wewe mpaka kesho, yaumul qiyama, qiyama, yaumul
Hivi siku ile ningekukuta ingekuwa.
Ningemchana tu aniachie mke wangu.
We, acha mambo yako.
Nini sasa? Ina maana unipendi, si ndio?
Sio kama sikupendi. Naogopa lazi za wazazi. Alafu mume wangu, alafu baba mume wangu ananiheshimu mno. Hivi leo akija kujua haya tunayoyafanya nafikiri inakuwaje?
Samia. Ina maana mimi nitakuwa mwizi mpaka lini? Hali ya kuwa mimi ndo mwenye mali yangu.
Hujui kama pa kuiba ndo vinanoga.
Sitaki. Nataka cha kwangu.
Kama ungekuwa unataka vyako, kwani miaka mingapi nimekaa nyumbani ulikuja kunioa?
mpata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungama nawe daima.
Unaogopa nini?
Ulipo.
Na wewe unachotetemeka kitu gani? Una hata aibu. Sawa. Sikilizeni, hakuna kitu kibaya sana katika maisha kama kukatisha starehe za watu. Nami sitaki dhambi hizo. Wewe ukimaliza vaa nguo uondoke. Na wewe ukiona umemaliza ujinga wenu, nibadilishie lishuka. Nitajipoja kupumzika. Sawa? Yaani bado hujatoa ile shuka, si ndio? Hebu toa shuka, nahitaji kupumzika. Toa shuka. Ungekuwa muoga mpaka kufanya upuuzi wako usingefanya hapo, unajionyesha muoga. Hem, toa shuka. Unashindwa kuheshimu hata ndoa yako. Chumba cha mumeo kweli? Kitanda changu, shuka langu, kila kweli dunia simama ile shuka. Tandika haraka.
Changamka, unatetemeka nini? Huko kutetemeka kwako ungeweza kumuingiza mwanamume ndani huko? Kama ungetetemeka tangu nje huko. Jinga. Toka, nenda kaoge na ninukia janaba. Toka. Toka bwana, kupige nani? Ushapigwa na Mungu wewe.
Karibu mume wangu.
Asante, nimechoka.
Pole.
Umepika nini?
Nimepika wali, maharage na mchuzi.
Ah, naomba unitengee. Maana njaa nilokuwa nayo, wadudu na wasikia wanagombana tu tumboni.
Sawa mume wangu. Subiri nikakuandalie.
Ah, sawa.
Samahani sana mume wangu. Toka lile jambo litokee, najua kuna kitu unanifikiria. Kabla kiko kitu hujaamua kukifanya, bora nianze kukifanya mimi. Utanisamehe mume wangu.
Pata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu. Kumpata wenye mapenzi ya kweli ni
Sasa maharage nayasikia yanavyonukia.
Nimeungana nazi leo.
Unaona?
Mimi nimebandika makoko huko, nimeachia maharage nasubiri yalowane.
Wewe kwa makoko hauwezekaniki. Mimi na wale tofauti. Hapo hiyo makoko ina meno.
Walokutesa ni wengi, ila sio mimi. Takupa ya kweli mapenzi, nikutoe adhabuni. Kumpata wenye mapenzi ya kweli ni ngumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu, wamejaa wengi, matapeli watakupa sumu. Nafsi yangu itakuwa nawe daima, moyo wangu utafungamana nawe daima, ulipo nitakuwepo, mimi na wewe mpaka pepo, ulipo nitakuwepo, mimi na wewe mpaka kesho, yaumul qiyama, qiyama, yaumul qiyama,